Yesu asifiwe sana. Kesho tunaanza maombi ya siku 9, na maombi haya yatakuwa ni ya kufunga na ni maombi ya kwenda utukufu mwingine. Tukisema utukufu mwingine, manake unatoka kwenye level ulioko nayo, kwa sababu it is somehow exhausted. Hiyo level ulioko nayo imechoka au imepitwa na wakati, unataka kwenda level nyingine. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inatuambia ombeni nanyi mtapewa. Kile ulichoomba kipindi kilichopita, yamkini ulikipokea, lakini inawezekana ukikipokea kwa ujazo uliotakiwa, na yamkini ulikipokea kwa ujazo unaotakiwa ukakiishi, lakini sasa ni kama hiyo level imepitwa na wakati, unapaswa kwenda utukufu mwingine. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu anatupeleka utukufu hadi utukufu. Kwa kesho tutaanza kufunga na maombi hayo yataenda siku 9. Ujitahidi sana kwa sababu agano letu litakuwa ni thabiti. Kwa hiyo tutakutana hapa kanisani Morning Glory, tutakutana mchana na tutakutana jioni. So ikikupendeza zaidi kaa kanisani. Ukisikia kuna haja zaidi kaa kanisani. Alafu baada ya maombi ya jioni rudi nyumbani kwako. Tapendeza zaidi. Mungu wangu akupe neema na uweze kufanya. Okay, leo tunaenda kujifunza kidogo. Tunabeba mahitaji ya familia, na tulisema mahitaji ya mtu mmoja mmoja, lakini leo tunahitaji moja ambalo ni la lazima sana, ambalo kila familia ina face, inaitwa umaskini. Kwa hiyo leo tuna ujumbe ambao Mungu amenipa, unasema pigana sana na umaskini, kwa maana umaskini huyumbisha sana imani. Pigana sana na umaskini, kwa maana umaskini huyumbisha sana imani. Pigana sana na umaskini, kwa sababu umaskini huyumbisha sana imani. Haleluya. Haleluya. Naomba nitegee sikio vizuri sana leo. Moja kati ya changamoto ambazo wanapitia sana watu waliokoka, nimesema pigana sana na umaskini, maana umaskini huyumbisha sana imani. Moja kati ya changamoto wanazokutana nazo sana watu waliokoka leo, hata wanashindwa kuhubiri neno la Mungu, ni kuonekana huyo Mungu wao alishindwa hata kuwasaidia wao, alishindwa hata kubadilika maisha yao wenyewe. Maisha yao yamekuwa hao waliookoka wengi ambao wanapambana na ili pepo linaloitwa umaskini na hawajui linatolewa kwa nguvu gani. Wamejikuta wakikebeiwa, wakichekwa na kudhihakiwa na watu wanaozunguka, hasa ndugu zao, hasa marafiki zao, wakiwacheka, tangu umeokoka mpaka leo, nionyeshe ni nini ulifanya ili mimi niweze kukufuata au niweze kuwa pamoja na huyo Mungu wako au niweze kufuata imani yako. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hizo kebehi, watu wengine wanashindwa kukabiliana nazo, na wakati mwingine wanajikuta wanarudi nyuma. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yaani wengine wanashindwa kuendelea kabisa, wanarudi nyuma. Yaani inaweza ikatokea changamoto ndogo kabisa ya mtu kuugua, yaani ameumwa akakosa hela ya kwenda hospitalini, akampigia ndugu yake. Kabla hajamsaidia ataanza kwa kumsimanga, kumwambia wewe unasemaga kila siku umeokoka, kila siku, angalia sasa unakosa hela ya kununua dawa. Na maneno haya ni makali kuliko pilipili. Maneno haya ni machungu sana yanapoingia moyoni. Sasa leo nataka kuzungumza nawe kidogo kuhusu namna ya kuweza kupigana na huu umaskini ili tuweze kupata kile ambacho Mungu alikusudia tuwe nacho na imani isiumbe. Naweza kuwa kuna wazazi wenye watoto na watoto wao wanawashangaa, yani hawaoni hata furaha ya wokovu. They don't see, hawaoni furaha ya wokovu.
Wanaona kama wokovu ni mateso fulani hivi. Wanaona wokovu ni kujizuia sana kiasi kwamba hata mahitaji ya familia yapatikane, hata chakula kipatikane, hata mavazi yapatikane. Inafika mahali wale watu ambao ni wanafamilia au watoto nao wanachukia kitu kinachoitwa wokovu, maana wanaona ule wokovu ambao tulikuwa tunauamini ulishindwa kusaidia hata baba yetu, ulishindwa kumsaidia mama yetu, ulishindwa kusaidia kaka zetu, ulishindwa kusaidia dada zetu, kitu ambacho kinarudisha sana imani nyuma. Lakini imani ikiwepo na fedha ikawepo, nataka nikuambie maisha ni furaha. Haleluya. Hebu tuanze kwa kuangalia neno la Mungu. Watu wengi sana wakaweza kwa kuambia mambo ambayo yamkini si kweli, mambo ambayo yamkini si kweli, mambo ambayo yamkini si kweli, ambayo waliwaaminisha, lakini ni mafundisho potofu. Mafundisho potofu. Haleluya. Hebu sema yako mafundisho yaliyopotoka. Oh my God. Haunipi ushirikiano. Hebu sema yapo mafundisho yaliyopotoka.
Yapo mafundisho yaliyopotoka.
Okay. Mafundisho yaliyopotoka ni mafundisho ambayo yanatufundisha kitu ambacho hakipo. Yaani mafundisho yanayotufundisha kufuata kitu ambacho hakijawahi kuwepo na wala sio Mungu alisema, ni watu wamesema, wakitufundisha kufanya yasiyo mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hebu tusome kitabu kile cha Luka. Tusome kile kitabu cha Luka ile sura ya 6. Kitabu kile cha Luka takatifu sura ya 6 na mstari wa 20. Luka 6:20. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Luka 6 na mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi. Nasema, akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake, akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Yesu ndiye aliyeinua macho yake akawatazama wanafunzi wake akawaambia, heri yenu ninyi kwa sababu ni maskini, maana ninyi mlio maskini ufalme wa Mungu ni wa kwenu. Sasa fundisho hili limeumiza watu, hasa kwenye kanisa hili linaloitwa kanisa la Pentekoste. Wameumizwa sana na maandiko ya namna hii, wakiambiwa hawapaswi kupenda au kutamani utajiri, wakifundishwa kwamba hata dhahabu, kuwa na dhahabu au kutafuta dhahabu ni dhambi kwa Mungu, wakifundishwa kwamba hata kuwa na vyombo vya thamani vya dhahabu, kuvaa mikufu ya dhahabu, kuvaa bangili za dhahabu ni makosa mbele za Mungu, kwa sababu una attract mashetani yakae na wewe. Lakini wakati huo andiko linasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Lakini yako makanisa yanayopiga marufuku. Wahubiri wengine hata ukiwaendea umevaa mkufu wa dhahabu, wanakuambia vua huo mkufu wa dhahabu, uvue huo mkufu wa dhahabu unakuletea mapepo. Lakini si kweli, ni mafundisho yaliyopotoka, ni mafundisho yanayofundisha Wakristo kuwa watumwa, wanaamini kitu ambacho hawawezi kukidhihirisha. Ni mafundisho yanayofundisha Wakristo waone kwamba umaskini ndio sehemu ya wokovu, na kitu hicho sio sawa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa upo umaskini wa aina mbili. Umaskini wa kwanza ni umaskini wa kimwili, umaskini wa mwilini. Umaskini wa mwilini ni umaskini wa aina gani? Umaskini wa mwilini ni umaskini wa kupungukiwa riziki na mahitaji ya kila siku. Kwa mfano, kukosa chakula, kukosa mavazi, kukosa mahali pa kulala, kukosa hela ya kujitibu wakati wa changamoto mbalimbali za kiafya, kukosa kutumia vyombo vya thamani kama vile gari, kompyuta, kutumia simu za thamani, vitu Kama hivyo. Haya ni mahitaji ya mwilini. Ukiyakosa hayo, basi watu wanaweza kusema wewe ni maskini kwa sababu umepungukiwa mahitaji na riziki za kimwili. Na umaskini wa pili ni umaskini wa rohoni au umaskini wa kiroho. Umaskini wa rohoni ni umaskini wa namna gani? Umaskini wa kiroho ni hali ya roho ya mtu kukosa mahitaji ya kiroho, likiwemo neno sahihi la Mungu, chakula cha kiroho. Hii roho iliyokosa chakula cha kiroho itapungukiwa, itashindwa kumdhihirisha Mungu. Lakini ni roho pia iliyopungukiwa Roho Mtakatifu, iliyo ambayo haijajazwa, haina nguvu za Mungu, haijabeba ule moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo itashindwa kupambana na maadui, hasa wakati wa vita ya kishirikina na ya kichawi na mambo yanayopelekea kutenda dhambi. Kwa hiyo roho ya namna hiyo inaitwa roho maskini. Sasa Yesu alisema, heri ninyi mlio maskini wa roho. Maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama ninyi, au ufalme wa Mungu ni wenu. Hebu tudhihirishe neno hili katika kile Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 3. Mathayo 5:3. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 3 inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri maskini wa roho, kwa maana hao walio maskini wa roho ufalme wa Mungu ni wao. Sasa ufalme wa ukisikia kwamba maskini wa roho ni watu ambao wana njaa ya neno la Mungu, wana njaa, wanataka kulisikia neno la Mungu kila siku, wana njaa ya maombi, wana njaa ya kumtafuta Mungu. Hao ni maskini wa roho wanaomtafuta Mungu ili washibishe roho zao, ili washibishe roho zao kwa maarifa, kwa neno la Mungu, kwa maombi, kwa njia zile za kimungu za kumtafuta Mungu, utakatifu na kadhalika, ili waweze kuyafanya mambo ambayo yangefanywa na Mungu mwenyewe. Lakini roho ikikosa nguvu inakuwa dhaifu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Okay. Kwa hiyo Yesu alizungumza kwa habari ya maskini wa roho, sio maskini wa mwili. Ingawaje neno la Mungu linawataja pia maskini wa kimwili. Sasa neno hili limetumika ndivyo sivyo, likipotosha watu na watu kuona kana ya kwamba ukishaokoka dunia basi weka nyuma, kama ule wimbo unasema msalaba mbele dunia nyuma. It's okay, msalaba uwe mbele, lakini bado unaishi duniani. Wewe ni mtu wa mwilini, unaishi duniani. Utahitaji kuvaa vizuri, utahitaji kula vizuri na utahitaji kulala mahali pazuri. Haya hayaepukiki. Na vinginevyo tu mtu aamue kubeba huo msimamo ambao sio mtazamo wa Mungu, bali ni mtizamo wa mafundisho mapotofu yaliyoletwa na shetani ili kudhoofisha jamii ya watu wanaomwamini Mungu. Okay, neno la Mungu limeweka mkazo sana kwamba utajiri na heshima kutoka kwa Mungu. Neno la Mungu limeweka mkazo kwamba utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu. Neno hili tunalipata katika kitabu kile cha Mithali ile sura 8 na mstari wa 18. Mithali 8:18 inasema hivi. Mithali 8:18, neno la Mungu linasema, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Utajiri na heshima viko kwangu, naam ule utajiri udumuo na haki pia. Kwa kumbe Mungu anasema utajiri na heshima vinatoka kwake. Kumbe Mungu anaweka mkazo katika utajiri, kwamba mtu mwenye kutaka utajiri utakaodumu na utajiri wenye heshima unatoka kwake. Lakini hawa wenye mawazo ya kusema kwamba maskini ndio wanaorithi ufalme wa Mungu, maana amesema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wa kwao.
Sasa wanaamini ya kwamba hawawezi kufika kwa Mungu au hawawezi kuishi katika ufalme wa Mungu wasipokuwa maskini. Mawazo haya ni ya kuzimu, ya kudhoofisha kanisa. Kuanzia leo tunapaswa kuyakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Lazima tuyakatae kwenye fahamu, lazima tuyakatae kwenye nafsi zetu, lazima tuyakatae kwa kutenda. Tuwe na juhudi katika kupambana na pepo hili linaloitwa umaskini. Pepo hili linatolewa kwa njia mbili tu, yani kwa njia ya kupokea maarifa na kwa kufanya kazi. Kwa hiyo lazima upokee maarifa sahihi, alafu muombe Mungu akufungulie mlango wa kupata kazi. Haleluya. Haleluya. Lazima ukishakuwa na hivyo vitu viwili utalishinda hili pepo. Pamoja na kwamba maandiko yanazungumza na kuonyesha dhahiri kwamba maskini watakuwepo kwetu. Maskini watakuwepo kwetu. Ni vizuri uelewe kwamba umaskini sio sifa ya kimungu. Yaani umaskini sio sifa ya kimungu, ila maskini watakuwepo. Neno la Mungu linadhihirisha wazi kabisa, maskini watakuwepo. Na suala la kuwa maskini ni wewe uchague kwamba unataka kuwa maskini. Ni wewe utembee na mitazamo hii iliyopotoka kwamba maskini ndio wanaorithi ufalme wa Mungu. Never. Never and ever. Kwanza, ukiwa maskini inaweza ikawa umaskini ukawa ni chanzo cha wewe kutenda dhambi nyingi zaidi kuliko ukiwa tajiri. Angalia hata makanisani, wanaopagawa na mapepo wengi sio matajiri. Yaani mtu mwenye keshi, mtu ambaye yuko sawasawa kwenye hela, yaani akiwa kanisani ni mara chache sana kuanguka na pepo. Angalia tukianza kuomba, wanaoanza kupagawa wanavunja na vitu ni wale maskini, kwa sababu wale maskini roho chafu hupenda kukaa kwao, wakawa watumwa. Matajiri akiamka asubuhi, chai, mayai, mayai yamechemshwa, matunda, juice na feni inapepea au AC. Anasema punguza, italeta athari kwenye afya, kwenye kifua. Mchana anakula chakula chake safi, samaki iliyookwa vizuri na ugali na mboga za majani na matunda na glasi ya juisi. Jioni anakula kuku aliyechemshwa na ndizi nzuri na glasi ya juisi. Anaenda kulala kwenye kitanda kizuri cha 6 kwa 6 chenye godoro zuri, blanketi zuri, ana na feni inazunguka pale juu na taa zinazobadilisha badilisha rangi kule ndani, TV iko ukutani na redio, mziki hujui unakotokea. Pepo linapita wapi? Pepo linapita wapi? Lakini maskini kwa kuwa anateswa na ile roho, kalala njaa, kalala njaa leo, kalala njaa kesho, anaanza kuwaza ampigie nani simu amdanganye anaumwa. Huo mlango huo tu wa kudanganya anaumwa, tayari shetani ameshaingia. Haumwi, lakini anadanganya ili apate hela ya kula. Akirudi anapolala, analala chini, anaumia mbavu, halali vizuri, anaanza kuota yuko kwenye maporomoko fulani, anaanguka. Tajiri analala kwenye 6 kwa 6, anajigeuza, ataota saa ngapi, ananyongwa. Mazingira nayo yanachangia kuleta ndoto za aina fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Tajiri anaoga asubuhi, anaoga mchana, anaoga jioni. Maskini anakaa wiki hajaoga. Kwa nini viroboto wasiwe rafiki zake? Katika hali hizo za shida na umaskini, mapepo hupenda kukaa sehemu chafu. Mapepo yanapenda nyumba chafu. Mapepo yanapenda kukaa mahali pachafu. Ndio maana wengi tukiombea matajiri hapa, tajiri anapita Ananukia perfume safi kabisa. Kwanza akachanganya perfume kama mbili hivi. Maskini akipita hanukii perfume, anachonukia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Tajiri anaogea sabuni nzuri za thamani kubwa. Maskini anaogea jamaa. Ni watu wawili tofauti hawa. Shetani anamsumbua maskini, na wakati huo, wakati anapigana na wao, anapigana nao sana kwa kutumia fahamu zao. Tajiri anajua napaswa kutumia nilicho nacho, nikizalishe, nikizidishe, nikizalishe, nikizidishe. Maskini hajui kuweka akiba. Maskini anatumia chote, anasema kesho itajisumbukia. Maskini anasema matajiri hawataona ufalme wa Mungu. Si kweli. Ibrahimu alifika mbinguni na Lazaro akafika mbinguni. Lazaro tofauti yake alikuwa amechoka. Huku duniani alikuwa na vidonda, alikosa hata hela kwenda hospitalini. Lakini akafa akafika mbinguni. Ibrahimu akafa aliyekuwa tajiri wa mifugo na dhahabu na fedha. Biblia inasema alikuwa ni tajiri wa mifugo, dhahabu na fedha, akafa akafika mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. So it's a matter of choice. Unachagua uwe nani, unachagua uwe wapi. Kwanza hiyo mentality ulio nayo iondoke ndani yako, ya kwamba umaskini utakuzuia kuingia katika ufalme wa Mungu. Oh, no, utajiri utakuzuia kuingia katika ufalme wa Mungu. Eti umaskini ndio sifa ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hicho kitu hakipo. Mungu ni tajiri mno, ndiye aliyefanya vitu vyote unavyoviona katika ulimwengu. Vitu vyote, watu ni mali yake, wanyama, ndege, mimea, nyota za angani, jua, mwezi, kila kitu mnachokifahamu, samaki wa baharini, wakubwa kwa wadogo, wanyama mwituni, wa kufugwa, wote ni mali yake. Wadudu wote wanaokaa ardhini, wote wanaopita angani kama nyuki na nyigu na vitu mbalimbali, vyote ni mali yake. Anamiliki malaika mamilioni kwa mamilioni. Wewe unasema leo eti umaskini ni sifa kumwona Mungu. Hiyo kitu haipo. Haya ni mafundisho ya shetani. Haleluya. Haleluya. Tuanzie hapo kubadilisha fikra zetu ili Mungu aweze kutembea nasi. Kwa hiyo anasema maskini watakuwepo. Hebu angalia kwenye Torati 15:11. Tupite hapo haraka haraka na tuelewe concept ya Mungu. Torati ile sura ya 15 na mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Mungu anasema maskini hawatakoma, watakuwepo. Watakuwepo tu. Lakini ninakuamuru, huyu anaambiwa ninakuamuru ni yule ambaye ameshinda. Haleluya. Anaambiwa ninakuamuru, mfumbulie mkono wako tafadhali. Ndugu yako muhitaji, maskini wako, mfumbulie mkono wako, umpe mahitaji yake. Maana maskini hawatakuwepo, hawatakoma mpaka mwisho wa dunia. Hawatakoma, watakuwepo tu. Lakini ninakuamuru wewe, fanikiwa, mfumbulie tafadhali mkono wako maskini. Amen. Hili ni jukumu langu mimi na wewe kufumbulia maskini mikono yetu, lakini sio sisi kuwa maskini. Haleluya. Hebu sema sitakuwa maskini kwa jina la Yesu. Rudia tena, sitakuwa maskini kwa jina la Yesu. Hebu sema mimi sio maskini, na ikataa roho maskini kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema mpigeni shetani naye atawakimbia. Hebu sema nakataa roho maskini kwenye familia kwa jina la Yesu aliye hai. Hii niachilie kuanzia sasa, itoke ndani ya familia kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua usipoomba huwezi kupokea. Biblia inasema ombeni na mtapewa. It's okay. Inawezekana ulizaliwa katika mazingira ya uhitaji, mazingira ya umaskini, lakini it's your time, ni wakati wako wewe sasa kupigana na hiyo roho mpaka uiangushe, uishinde. Goliathi alitesa Sana Israeli. Lakini wakati wa Daudi, Daudi ndiye aliyesimama akamwangusha Goliati, akaleta ukombozi ndani ya jamii na familia iliyoitwa Israeli. Huyo giant anayetesa familia anaitwa maskini, lazima muangushe ili nuru itokee kwenye familia kupitia wewe. Sema amen. Pokea maarifa na utashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Okay, tukiangalia kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo ile sura 26. Mathayo 26, Mathayo 26 na ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Yesu anawaambia watu alipokuwa anamiminiwa marhamu miguuni mwake, watu wakaona kama ni kuchezea fedha. Yuda akasema kwamba ni upotevu wa fedha, yaani unamwaga marhamu ya thamani kubwa namna hiyo kwenye miguu ya mtu wakati wako wahitaji, ingeuzwa wapewe. Yesu akasema, akamwambia Yuda, nisikilize bwana, hao maskini wapo siku zote, hawatakoma, lakini mimi hamnami siku zote, kama vile mimi na wewe tusipokuwepo siku zote. Jitunze, vaa vizuri, kula vizuri, kaa mahali pazuri, maana hutakuwepo siku zote. Haleluya. Lakini maskini hawatakoma, watakuwepo wa mwaka huu, wa mwaka kesho, wa miaka inayokuja, mpaka Yesu anaporudi. Haleluya. Haleluya. Yesu akasema mimi hamnami siku zote, kwa hiyo afadhali nimiminie mimi hiyo perfume angalau, kwa sababu mimi sitakuwepo siku zote, lakini maskini watakuwepo tu siku zote. Tukienda kwenye kile kitabu cha Mithali, kwa hiyo tunaona neno la Mungu likionyesha kwamba maskini watakuwepo, maskini waliotindikiwa na riziki. Mithali 19 na mstari ule wa 17, neno la Mungu linazidi kutuambia kwamba amhurumiaye maskini hukopesha Bwana. Anayemhurumia maskini, muhitaji, anayehitaji chakula, anayehitaji mavazi, anayehitaji ada, anayehitaji hela kutibu afya yake, anayemhurumia mtu huyo amemkopesha Mungu. Haleluya. Naye amkopeshaye Mungu, maandiko yanasema nikopeshe nami nitakurejeshea kwa jinsi usiyoijua. Yaani mimi nitakulipa hilo deni lako kwa jinsi ambavyo wewe huifahamu. Mimi nitaamua nikutendee wema wapi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu ni mkubwa. Sasa kinachogharimu watu wengi ni kukosa maarifa. Ili upigane na umaskini na uchumi, lazima ukubali kupokea maarifa. Maarifa yatafungua fahamu zako kukuonyesha ufanye nini. Na unapopokea yale maarifa, omba sawa sawa na maarifa uliyopata. Watu wengi wanakuja kanisani, wanakuja wanafundishwa vitu vingi sana vinafundishwa kwenye madhabahu, lakini wanaotendea kazi vitu hivyo ni wachache sana. Maana wengi wamefungwa, yaani wako kanisani lakini wamefungwa. Ni watu wa kusikiliza lakini hawafanyii kazi wanavyojifunza. Kufanyia kazi ni pamoja na kuomba mpaka umepokea. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, Hosea 4:6. Kwa nini wajawa matajiri? Wamekosa maarifa, wamekosa ufahamu. Mtu ambaye amekosa ufahamu kichwani kwake, utajiri hauwezi kumjia mtu huyo. Ni vizuri sasa useme hivi moyoni mwako, unasema, E Mungu, mimi nakutumikia kila siku, lakini ninaomba unifungulie mlango nipate kitu tu cha kufanya nikiwa nakutumikia. Mungu anaweza akakufungua akili akakwambia hivi, uza vocha za jumla, fuga kuku. Anaweza akakufungulia mlango akakwambia fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Shida sio kutokuwa na kitu cha kufanya. Shida ni nani ameomba asipewe. Haleluya. Lazima tuombe. Tunapoomba Mungu ndipo anatupa cha kufanya. Mimi ni shahidi wa mambo hayo na I'm a good example. Mimi nilimuomba Mungu anipe kitu cha kufanya, ndio akaniambia nifanye nini. Lakini sikuomba siku moja. Ndio maana tunasema hili ni hitaji. Umaskini ni hitaji la familia nyingi. Sasa nani atakayesimama na hiyo familia? Kila familia kuna mpako wa mafuta, na familia nyingine zimependelewa, Ili wasimame na familia hizo ili waweze kuvuka. Wao wanakuwa ni kama wakina Musa wa familia, kuongoza familia kufikia baraka zao. Amen, amen. Kwa hiyo kinachohitajika cha kwanza ni maarifa. Elewa neno la Mungu katika mkazo mwingine. Kwenye neno la Mungu linatupa mkazo mwingine likisema asiyefanya kazi na asile. Neno la Mungu linasema hivi, asiyefanya kazi na asile. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana hata ile Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili, na tunasoma ile sura ya 3 na mstari wa 10. Inasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwako kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Huyo ni Paulo huyo. Mungu, yani ili sheria ya Mungu iweze kutekelezeka kwa ukamilifu lazima uelewe Mungu anataka nini. Anasema kwamba tuliwaagiza kwamba mtu wa kwenu ambaye hataki kufanya kazi asile hata chakula. Nini nataka uelewe hapa? Nataka uelewe hivi, kutokuwa na kitu cha kufanya ni chanzo kikuu cha umaskini. Sasa mimi unaweza kusema mimi sikusoma. Wako watu waliosoma na hawana kazi, kwa sababu hata kupata kazi ni neema. Lakini wako watu ambao hawakwenda shule kabisa, wanafanya kazi na wanamtumikia Mungu, wanafanya kazi na wanapata mahitaji yao ya kila siku. Ni muhimu kumwomba Mungu. Haijalishi utaomba miaka 3, utaomba miaka 5, weka nia. Haleluya. Maana ukishaweka nia tu, Mungu anakuwepo kukusaidia. Maana kila ombaye hupewa. Unaweza ukaomba mwezi usipate, ukaomba mwezi ujao usipate, ukaomba mwaka usipate, ukaomba mwaka ujao usipate, lakini kadiri utakavyomsumbua Mungu, mwaka ule unaofuata watatu, Bwana atafungua mbingu kwa ajili yako. Haleluya. Lakini Mungu hachelewi wala hawai, hujibu kwa wakati wake. Mimi niliomba muda mrefu sana, ndio maana napata nguvu ya kuweza kukutia moyo wewe ambaye na wewe unatakiwa kubadilisha maisha yako pamoja nami. Wakati tunabadilisha maisha, tubadilishe wote. Familia ibadilishe maisha yote. Pale nyumbani pawe na nyumba za heshima, pale nyumbani pawe na mazingira bora yanayofaa, yanayovutia. Mtu akifika kwako aseme hakika una Mungu. Imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Haleluya. Haleluya. Ni vizuri sana uelewe, imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Kutokuwa na kitu cha kufanya kabisa imekuwa ni tatizo kubwa kwa Wakristo wengi na ni chanzo cha umaskini. Biblia inasema katika kitabu kile cha Torati 16:15, Kumbukumbu la Torati 16:15 inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 16:15 inasema, siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Uwe katika kufurahi kabisa. Mungu mfanyie ibada, mfanyie ibada Mungu, alafu yeye atabariki maongeo yako, atabariki na kazi zote za mikono yako. Kwa Mungu anabariki kazi za mikono za mtu. Okay, baraka ya Mungu inamfikia mtu kupitia kile anachofanya. Wakristo wengi pia wanaombaga Mungu, wakishapokea kidogo wanajisahau, hawaendelei na ile system. Maombi ni cheni.
Maombi ni cheni ambayo haitakiwi kukatika. Maombi ni sawasawa na pipe kusafirisha maji ambayo ikikatika mahali maji hayatafika kwenye kusudio la wale walioweka pipe. La maombi yakiombwa kwa bidii na yakawa na mwendelezo mzuri, hakika mtu hatakaukiwa wala kupungukiwa. Lakini kukosa maombi, mtu akipungukiwa maombi atakuwa na uhitaji tu siku zote za maisha yake. Biblia inasema mkumbuke Bwana maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Umkumbuke maana ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Mawazo ya kusema kwamba umaskini ndiyo tiketi ya kuingia katika ufalme wa Mungu ni mawazo ya watu walioshindwa kabisa kulifikiri na kulitafakari neno la Mungu. Hawajaweza kuling'amua ili neno la Mungu ili liwazalie matunda. Haleluya. Okay. Sasa tumuombe nini Mungu? Tumuombe Mungu atupe vitu vifuatavyo, vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza, tumuombe Mungu atupe kitu cha kufanya. That's first. Maana maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, maana kila aombaye hupewa. Tumuombe Mungu atupe cha kufanya. Alafu tumuombe Mungu atupe maarifa ya kufanya hicho kitu. Maarifa ni ya muhimu sana. Unaweza kuwa unaomba lakini hujui cha kuomba, au unaomba vitu lakini unaomba vice versa. Na ukishaomba hicho kitu na ukaomba maarifa kukifanya, omba Mungu akupe nguvu ya kufanikisha au kufanikiwa. Unaweza ukawa umepata kitu cha kufanya lakini huna hiyo nguvu. Kwa mfano, umepata mtaji wa kufungua biashara. Na wafahamu watu wengi wengi sana walifungua biashara na wakafilisika. Walikuwa na mtaji lakini walikuwa hawana nguvu za rohoni za kuweza kusukuma kile kitu kiweze kuzaa matunda. Walikuwa hawana hilo. Walikuwa hawana maarifa ya jinsi ya kufanya biashara. Ndicho kilichomtokea mwana mpotevu. Alipata mali kabla kupata maarifa ya kutumia mali. Mwishowe alifilisika mpaka kaenda akawa houseboy kwenye nyumba ya mtu. So, ili ufanikiwe, omba cha kufanya, omba maarifa ya kukifanya, alafu omba nguvu. Hiyo nguvu ndio inaitwa anointing, au inaitwa hiyo nguvu tunaita pia kibali. Hiyo nguvu inaambatana na kibali, mvuto, kuendelewa, watu kufuata bidhaa yako kutokana na nguvu ulio nayo, kutokana na upako ulio nao. Yaani mtu anaweza akakwambia mtu anaishi Singisi, eti mtu anatoka kule Majengo anakuja kusuka nywele Singisi. Unajiuliza, yaani ametoka Majengo kuja mpaka Singisi kuja kusuka nywele. Huyu mtu ni nini anacho cha pekee? Ni nguvu alio nayo. Haleluya. Haleluya. Upako unavuta, anointing attracts. Ile upako unavutia, unafanya mtu kutafutwa mahali popote ulipo. Watu wanataka bidhaa yako, watu wanataka ule mzigo wa kwako wewe, hawataki mtu mwingine. Watu wanataka wafanye na wewe kazi, wanakuamini wewe. Watu wanataka wakae na wewe, wanakuamini wewe kulingana na nguvu ya kiroho inayowavuta, anointing. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa na fedha ukapewa milioni 10 leo, lakini baada ya miezi 6 ukakutwa ni maskini, hata hela ya kununua mafuta kujipaka huna, lakini ulipewa 10 milioni. Shida sio mtaji, shida sio kitu cha kufanya, shida pia ni nguvu ya kukifanya ili kizae matunda, ili kifanikiwe. Nifananishe na kitu gani? Ardhi huzalisha mimea, na ardhi ndiyo inayopewa mbegu. Lakini ardhi ikiwekewa mbegu itahitaji nguvu ya ziada inaitwa rutuba. Ardhi ikiwa haina rutuba kabisa, ukapanda mimea, automatically itakufa, itaota, itadhoofika, itakufa. Ndivyo walivyo watu ambao wameanza kufanya vitu wakiwa hawana rutuba ya kiroho au nguvu ya kiroho ya kusukuma yale mambo yafanyike. Ndio maana Mungu anasema mkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Haleluya.
Walichokosa watu wanamwomba Mungu, lakini they are asking for the wrong things. Yaani mtu anamwomba Mungu kitu ambacho anatakiwa akipokee mwaka 2029, alafu ndio yeye anang'ang'ana nacho sasa hivi, bidii yake yote inaishia pale. Mungu anamwambia Habakuki, ndoto hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Yaani pamoja na kuomba kwako Habakuki, jambo hili siwezi kulifanya sasa, bado ni kwa wakati ulioamriwa. Kuna majira yaliyowekwa ya wewe kupokea jambo hili unaloliomba. Andika hii njozi ili kila mtu asomaye asome kama maji, maana ndoto hii inaharakisha kutimia na haitasema uongo. Ikichelewa tu ingojee. Haleluya, haleluya! Maana haitatokea nje ya muda ambao Mungu aliweka. So kujua vitu sahihi vya kuombea nayo ni muhimu sana, ni maarifa mengine ya kutembea kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa unaomba lakini in a wrong way, na ndio maana una get exhausted, unachoka kuombea vitu ambavyo hupokei, kwa sababu you do not know what to ask from God. Na Mungu anasema ombeni sawasawa na mapenzi yake. Mkiomba sawasawa na mapenzi yake, yaani mapenzi yake ni nini kwako sasa? Kwako sasa hivi ni mpango wa Mungu wewe kufanikiwa kibiashara, au ni mpango ni wakati wa kufanikiwa kiuchumi? Kwa mfano, mpango wa Mungu katika mwaka huu ni mwaka wetu wa utajiri na mafanikio, kufanikiwa na kutajirika. Lakini nani aliyejua wazo hili la Mungu ili aombe sawasawa na mpango huo? Ukisikiliza watu wanavyoomba unaona they are going against, hawajui Mungu alisema nini kuhusu mwaka huu. Lakini mimi nimekuwa nikidumu katika hilo kila siku, maana najua neno la Mungu halitamrudia bure. Kama vile mvua inavyoshuka kutoka juu ikanyeshea ardhi wala irudi huko, ndivyo neno la Mungu lilivyo, wala halitarudi, litatimiza mapenzi yake kwa mtu liliyemfikia. Sema amina. Au unakuta mtu yuko hapa anafunga maombi yake siku 3 nyumbani kwake, au hata anakuja na kanisani pia, anamwomba Mungu, anamwambia Mungu, Mungu, ninakuomba unijalie mimi neema ya kwenda mpaka Afrika Kusini, ya kwenda Nigeria, ya kwenda na Kongo. Muulize nini anaenda kufanya. Anasikia kuomba tu hivyo, lakini ana kazi gani ya kwenda kufanya huko? Hana. Haya maombi unayoomba, mbona unatumia nguvu bure kuomba kitu ambacho hutakipokea? Kwa sababu Mungu anajua kuwapa watoto wake vipawa vyema. Vipawa vyema anajua kuwapa. Lakini ungejua mapenzi ya Mungu kwako sasa hivi ni nini? Kumbe kabla hata hujaanza kufunga, ni vizuri pia ufunge kumwomba Mungu akujulishe mapenzi yake ya wakati huu kwenye maisha yako. Alafu Mungu atasema na wewe, anataka ufanye nini majira haya? Anataka upite wapi? Anataka uchomokee wapi? Biblia inasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu. Sio wanaoongozwa kwa kuangalia fulani kafungua kibanda pale, sijui na mimi nifungue kibanda. Hilo sio wazo la Mungu na sio mpango wa Mungu. Unaweza kwenda kufungua kibanda kesho, umepata mtaji leo, lakini ukafilisikia hapo, kwa sababu haukuwa mpango wa Mungu kwako. Yamkini Mungu alikupa hiyo fedha ili ufanye kitu kingine, lakini kwa sababu uongozwi na Roho, unajihamulia tu mwenyewe cha kufanya. Ndio maana unajikwaa sana na mwisho wake unaanguka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu ampe neema mtu mmoja kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Hebu sema nitapokea neema kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sasa ukishapata kitu cha kufanya, omba neema ya Mungu iwe juu yako, ili ile neema itakapokuwa juu yako ikufanikishe, ikusaidie wewe kufanya lile jambo bila maumivu. Unaweza ukafunga ukaomba, Mungu akakupa. Baada ya kukupa ukamwacha Mungu behind, wewe ukaanza kusonga mbele. Ukamwacha Mungu nyuma, ukaanza kutangulia wewe. Mwisho wake utajikuta umeangukia pua. Haleluya.
Jambo lolote halijawahi kufa, ila sisi tunasahau kanuni ya Mungu. Hebu angalia neno moja la msingi hapa. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9 inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu sema, tunaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Rudia tena, tunaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Yesu hakuwa maskini, alikuwa tajiri, lakini akajifanya maskini kwa ajili yetu sisi, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa Yesu alijifanya maskini ili kuua umaskini, ili mimi na wewe tupokee utajiri katika neema ya Kristo Yesu. Hii haihitaji cheti, haihitaji cheti cha form 4, haihitaji cheti cha form 6, haihitaji cheti cha diploma, haihitaji cheti cha degree, haihitaji cheti cha masters, haihitaji cheti cha PhD. Hii unahitaji tu kufahamu kwenye akili zako. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Uambie umaskini, ewe umaskini, Yesu alikushinda msalabani. Yesu alikuwa tajiri akawa maskini ili akushinde wewe, uniachie niwe tajiri. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Injili ya kweli ni hii. Umenisikia vizuri? Injili ya kweli ni hii. Uende uhubirie watu alafu uwapatie riziki maskini. Na haya ndio level nataka kwenda na msi Mungu sana. Nataka ziwepo siku katika mwaka nitakaoita wanakijiji hapa niwape chakula, kwa sababu Mungu anaweza. Haleluya. Maskini hawezi kufikiria nje ya alacho, anafikiria tu wigo wa kile anachokula basi, hawezi kufikiria mbali zaidi hapo. Haleluya.
Amen.
Na Mungu atanipa ili niwape, niwe mkono wa Mungu. Yaani wale wanaomwomba Mungu wakumbuke mimi Mungu anifanye kuwa mikono yake. Kama wewe ukimlilia Mungu akufanye wewe kuwa mikono, utafanywa mikono. Yaani mbingu itatafuta hazina mahali popote uletewe. Kwa sababu wako watu wanaomlilia Mungu usiku mchana, maskini wanaohitaji mtu atakayetumika kama mkono wa Mungu awalishe. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu alikuwa tajiri, lakini akajifanya maskini sana ili avunje roho ya umaskini. Mimi na wewe tufanikiwe katika mambo yote. Tufanikiwe katika eneo la fedha, tufanikiwe katika njia ya kulitangaza neno la Mungu, tuhubiri neno la Mungu tukiwa tunawaponya watu magonjwa yao, kuwafungua, kuwaweka huru na kuwapa chakula. Yesu alipokaa na watu siku tatu akawaonea huruma, akasema wasije wakaanguka huko njiani wakazimia kwa njaa. Akasema waketisheni watu, wakakalishwa chini watu 4,000 na wakati mwingine 5,000 wakalishwa chakula na Yesu, wakaondoka wakiwa wameshiba. Wanasikia neno la Mungu na wanakula wanashiba, alafu wanaondoka. Bwana asifiwe sana. Nimemwambia Mungu nataka kwenda level zingine. Nataka nifike mahali tuhubiri neno, tuhubirie watu tu neno, alafu tufike mahali tuwaambie ukitoa utoe, usipotoa it's okay, Mungu akubariki. Haleluya. So tunahubiriana alafu tunamaliza tunasema leta kikapu cha sadaka, leta kitabu cha sadaka. Tufike mahali tuseme nani mwenye shida, nani ana uhitaji wowote atokee. Shida gani? Nimefukuzwa ndani, sina hela ya kodi. Shilingi ngapi? 200,000. Okay. Unapewa 100,000. Huyu anasema mtoto anaumwa, sina hela kununua dawa. Shilingi ngapi? Nimeambiwa 20,000. Hachukua 15,000. Haleluya.
Haleluya. Baraka za Mungu zikiwa juu yako, unafanyika neema kwa wengine. Hebu sema, nataka na mimi nifanyike baraka kwa wengine. Sasa utafanyikaje baraka? Hebu jaribu kufikiri pamoja na mimi. Unafanyikaje baraka wakati wewe mwenyewe unaamini kabisa kwamba, unakuta mtu unaamini kwamba ukiwa maskini ndio utaurithi ufalme wa Mungu. Nakataa hiyo theory, naikataa kabisa. Naikataa hiyo theory. Haleluya. Okay, nataka tuishughulikie roho ya umaskini kwa dakika chache kabla tujamwambia Mungu atupe neema ya kuwa matajiri. Sasa ili tuishinde, tunajua Yesu aliishinda, tuishinde kwa damu ya Yesu. Amen, amen. Yamkini kuna mahali Mungu angekuwa ameshakutumia lakini hakutumii kwa sababu huna kitu cha kuweza kuambia hawa watu. Wakiangalia maisha yako hawaoni cha kujifunza. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Rudia tena, simama pale ulipo. Sema Bwana Yesu. Rudia tena, sema ee Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba damu yako ya thamani ipite katika fahamu zangu na katika nafsi yangu, initakase kweli kweli, niweze kujua neno lako, niweze kuliishi, niweze kuliishi, niweze kulitenda katika maisha yangu, lizae matunda kwangu na katika familia yangu na wale wanaonizunguka. Ee Bwana Yesu, asante maana umenisikia na utatenda katika jina la Yesu. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu naenda kinyume na roho ya umaskini katika maisha yangu, katika familia yangu. Naangusha hiyo roho, naiangusha chini kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Pigana na hiyo roho kama adui. Sema naiangusha kwa jina la Yesu roho ya umaskini inayotesa familia, inayotesa vizazi vyetu, inayotesa ukoo, inayotesa kabila, inayotesa taifa. Leo naiangusha kwa jina la Yesu aliye hai, kama ilivyoandikwa, na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nami nakushinda ewe roho ya umaskini kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya ukoo, kwenye ngazi ya taifa, kwa damu ya mwana kondoo ninakuangusha chini ewe roho ya umaskini uliyetembea na vizazi, ninakuangusha chini, maana Yesu alikushinda ili mimi nifanikiwe. Ewe roho chafu, achia familia. Arabasata rebasata kabo, kila mmoja angushe hiyo roho. Hiyo roho ndiyo inayosababisha mambo mengi hayaendi, na hata imani, na watu wengi wanarudi nyuma kiimani kwa sababu ya roho hiyo. Hebu iangushe kwenye maisha yako, ikatae kwenye familia, iangushe kwa jina la Yesu. Ewe roho ya umaskini, achia familia, toweka, achia familia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo ninakukataa kwenye maisha yangu. Labakabayo ribeshetekaba labakamando nibasetekerebusaya lakabrindezendo olikamasanto, kwa damu ya Yesu Kristo ninaangusha hiyo roho, ninaangusha hiyo roho, ninaangusha hiyo roho, roho ya umaskini ninaiangusha kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu omba pale ulipoangusha hiyo roho kwenye maisha yako, iangushe, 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 iangushe. Ona hiyo roho kama adui kwenye maisha yako, ione kama mtesi kwenye maisha yako, maana Yesu aliishinda. Yesu aliishinda ili wewe uwe tajiri, ili ufanikiwe, ili upate mahitaji yako yote. Kata hiyo roho, kata hiyo roho, ikata hiyo roho. Niambie nakukata, ninakukata, ninakukata kwa jina la Yesu aliye hai. Rabashatakarababa, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaangusha hilo, ninaiangusha hilo kwa jina la Yesu aliye hai, ninaikatilia mbali Yesu jioni ya leo
kwa jina la Yesu.
Ninaiangusha hilo kwa jina la Yesu aliye hai. Ramashatakapo libakabayapo robosatakamando lebakabate yabababakapo libasetekepea kwa damu ya Yesu ninaangusha hilo, Ninaiangusha hiyo roho, ninaiangusha hiyo roho wakati wa majira haya, ninaiangusha kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaiangusha hiyo roho, roho ya watesi, roho ya mtesi aitwa umaskini, kwa jina la Yesu ninaiangusha, ninaiangusha, ninaiangusha. Napiga hiyo madhabahu yake, madhabahu yake ninaipiga kwa mkono wa rohoni, kwa neno la Mungu aliye hai, ninaiangusha madhabahu, napiga hiyo madhabahu, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya maskini, madhabahu ya maskini uliyepata uhalali kwa namna yoyote, ili kutesa vizazi, ili kutesa familia, leo na kuangusha, leo na kutenga na familia yangu, leo na kutenga na nyumba yangu. Ropo shatakaba yepekaba iba yete lima shatakabo yabakabotosh lebakabado ibashetekebe, kwa jina la Yesu naangusha, ninaiangusha hiyo roho, hiyo roho inaitwa umaskini, kwa jina la Yesu aliye hai.
Na kupiga na
Naiangusha, naiangusha kwa jina la Yesu, ninaiangusha hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ninaipita kwenye familia, ninaipita kwenye viunga vyake kwa jina la Yesu, ninaipita kwenye nyumba yangu, ninaipita kwa ndugu zangu, ninaipita kwenye uzao wangu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayotaabisha familia, roho yoyote inayotaabisha familia, inayoitwa madeni, inayoitwa magonjwa, achilia sasa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaangusha kwa jina la Yesu, ninakatilia mbali kwa jina la Yesu.
Yesu na kuamuru.
Achilia nyumba yangu, achilia familia yangu, achilia nyumba yangu, achilia familia yangu. Ewe roho chafu, ninakukatilia mbali kwa jina la Bwana majeshi, ninakatilia mbali kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Angusha hiyo roho, itamkie, itamkie, ninakuangusha. Haiwezi kuachia nyumba yako, haiwezi kuachilia familia yako usipozungumza nayo kama unazungumza na mtu.
Kwa jina la Yesu na kuangusha na kuamuru achia kwa jina la Yesu.
Yes, angusha, angusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Angusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Angusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Angusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hiyo roho iachie, hiyo roho iachie, hiyo roho iachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Iachilie sasa, iachilie sasa, hiyo roho iachie, hiyo roho iachilie familia, iachilie nyumba yako, iachilie familia, iachilie ndugu zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Itoweke, iachie, itoweke, iachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I force it kwa jina la Yesu aliye hai, ninailazimisha itoke sasa, iachie familia kwa jina la Yesu. Ewe pepo unaitwa roho maskini, achia familia yangu, toweka sasa, toweka sasa kwa jina la Yesu. Achilia, achilia vyanzo vya fedha, achilia kwa jina la Yesu, achilia ile miradi iliyolala, achilia kwa jina la Yesu. Mawazo, mawazo na mipango, mawazo na mipango, achilia sasa. Ewe roho chafu, toweka, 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 toweka.
Achia na kuamuru
Omba, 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 niambie roho iachie, iachie familia, iachie familia, iachie watoto, iachie familia, watoto. Hiyo roho iliyong'ang'ania watu kama kope, iambie iachie, iambie iachie kwa jina la Yesu.
moto kwa jina la Yesu toka
Achia kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia mikono yangu, achilia mikono yangu ifanye kazi kwa jina la Yesu aliye hai. Roho inayozuia nisifanye kazi leo naiangusha, leo naiangusha, leo naiangusha. Ninajua baraka yangu ambayo Bwana ameiandaa kupitia kazi za mikono yangu. Ewe pepo mchafu unayezuia mikono yangu isifanye kazi, unaifunga mikono yangu, achilia, achilia kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia mikono, achilia mikono yangu kwa jina la Yesu aliye hai.
yako kwa jina la Yesu na kuamuru kwa jina la Yesu achia, achia kwa jina la Yesu na kulazimisha
Omba, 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 pray, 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 pray. Ombea familia Mzigo, ombea familia yako kwa mzigo, ombea familia yako kwa mzigo. Tafakari tu jinsi Mungu alivyo mwema kwenye maisha yako. Achana, achana na wazo lolote adui analoleta kwenye kichwa chako. Mwambie shetani, lazima uachie leo, naachilia nyumba yangu. Labakabayorobosaya libakabatekabazo reima santolobosaya, achilie sasa repashataya ibashatakamando lebasatakabaya rebebe holikamasanto, achilia, achilia, achilia sasa, toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu. Navunja ile nguvu, na yaribu ile nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya umaskini ninaiharibu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mnaangusha hiyo ngome, iachie familia kwa